Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemtokea huyu hapa si mwingine bali ni yule bidada ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Zumaridi. Mwenyewe alikuwa anajiita Mungu, na pia vile vile hata juzi tu hapa katika wakati anaenda katika mahakama, wakati anaenda mahakamani kwa ajili ya kwenda kusomewa mashtaka, ni kwamba alikuwa anawaambia waandishi wa habari kwamba mmekutana na Mungu uso kwa uso, kitu ambacho kuna baadhi ya watu ambao kimewakera sana, hawajapendezwa na issue ya yeye kujiita Mungu. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile anajiita mfalme. Lakini katika historia tokea dunia iwepo hatujawahi kuona mfalme mwanamke. Lakini yeye Zumaridi ni anajiita mfalme na ndio maana anafahamika, amekuwa maarufu kwa jina hilo la Mfalme Zumaridi. Lakini pia vile vile ni kwamba hiyo yote haijamweka yeye matatani au hajashtakiwa kwa kesi hiyo, bali mashtaka ambayo yanamkabili ni ya kwanza kabisa kusafirisha binadamu kinyume na sheria, na pia vile vile issue ya kuweka mikusanyiko bila kuwepo kwa kibali maalum, yani kinyume cha sheria vile vile. So ni kwamba Diana Bundala almaarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 92 walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mwanza, ambako ni kwamba wakikabiliwa na kesi tatu ikiwemo ya usafirishaji haramu wa binadamu. Makosa mengine ni pamoja na shambulio la kudhuru mwili na kuzuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu wao. Hii issue bwana ilitokea pale ambapo Diana, ambapo kulikuwa baada ya hizi habari kusambaa, inasemekana kwamba alikuwa kwanza kabisa ana kanisa, lakini kanisa lake lilifungwa kutokana na hivyo vitu ambavyo nimeelezea hapo awali, moja kati ya hivyo vitu. Lakini pia baadaye akaamua kuhamishia huduma hiyo ya kanisa nyumbani kwake, ambapo majirani wamekuwa wakilalamika kwamba hawalali, ni kwamba wanakesha kila siku usiku na mchana. Ni makelele, wanaomba na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimekuwa ni kero pale mtaani ambapo wanaishi. So baada ya hapo pia vile vile ni kwamba hii issue imeendelea baadaye, ndipo wakaamua sasa baada ya kesi kuwa kufikishwa katika vyombo vya dola, ni kwamba ikabidi aende akachukuliwe kwa ajili ya kufanya mahojiano, ambapo ye mwenyewe ana wafuasi wake ambao anaishi nao pale nyumbani, ambapo pia vile vile kumekuwa na huduma hizo za kidini ambazo mwenyewe anaziendesha, ambapo katika wale wafuasi wake kuna wengine ambao walikuwa wamevaa suruali nyeusi pamoja na mashati meupe, wa kike na wa kiume walikuwepo pale, ambao wenyewe wanaitwa makerubi, wakawa wanawazuia maaskari wa polisi kufanya kazi yao. Hiyo pia ni moja kati ya kesi ambayo inamkabili Mfalme Zumaridi, ambapo wale waliofanyia fujo maaskari na kuwarudisha, ikabidi maaskari waondoke kutokana na hiyo kitu ambacho amekutana nacho pale nyumbani kwa Mfalme Zumaridi, ambapo anaishi na waumini wake hapo nyumbani kwake. Ana familia kadhaa zinaishi hapo, watoto na watu wazima, wa mama kwa wanaume. So wanaishi pamoja hapo sehemu moja, ambapo muda wote mara kwa mara wanafanya ibada yao, na inakuwa kama vile ni kero, kwa sababu ni kelele mfululizo, wanakesha kila siku. Na pia vile vile kitu kingine ambacho wakazi wa pale Mwanza ambao ni jirani na sehemu ambayo makazi ya mfalme huyo Zumaridi, ni kwamba wamelalamika wakidai kwamba wana pale pale karibu kabisa na sehemu ambayo yeye anakaa ni kuna shule. Sasa hata shuleni pia huduma ya kutoa elimu kwa wanafunzi inakuwa ni ngumu kutokana na kelele ambazo zinatoka katika makazi ya mfalme huyo Zumaridi. Akiwasomea mashtaka hayo mahakamani hapo siku ya Machi 3, mwendesha mashtaka wa serikali amesema kwamba katika kesi namba 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Mfalme Zumaridi peke yake akidaiwa kusafirisha binadamu wakiwemo watoto wenye umri ya chini ya miaka 18 kinyume cha kifungu namba 41A na namba 62A cha sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 ya mwaka 2008.
Katika kesi namba 11 ya mwaka 2022, Luvinga amesema kwamba Mfalme ZUMARIDI na wenzake wanane wanadaiwa kufanya shambulio la kudhuru mwili askari wa jeshi la polisi waliofika nyumbani kwake kutekeleza wajibu wao kinyume cha kifungu namba 241 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Hii ndio ile niliyokuwa nakuelezea pale kwamba ilijitokeza mara tu baada ya mapolisi maaskari kuwepo pale kwa ajili ya kufanya kazi yao iliyowapeleka, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Mfalme ZUMARIDI bwana na wafuasi wake wanaishi pale nyumbani kwake, ambao wameleta shida na kuwazuia maaskari kufanya kazi yao kwa sababu walikuwa wengi sana pale nyumbani. Kwa hivyo ikabidi wa maaskari wageuze and then kurudi tena kwa ajili ya kutekeleza kazi yao. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba jeshi la polisi lilikuwa imara na kufanya kilichowapeleka na wote hawa wakafikishwa katika vyombo vya sheria, na sasa hivi kesi inazidi kusikilizwa kwa mujibu wa tarehe ambazo zimepangwa. So pia vile vile washtakiwa hao pia wanadaiwa kuwazuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu wao kinyume cha sheria namba 114 A kifungu kidogo B cha kanuni ya adhabu. Katika kesi namba 12, mwendesha mashtaka hayo ameiambia mahakama mbele ya hakimu mfawidhi mwandamizi mahakama ya hakimu mkazi Mwanza Monica Ndiekubora kuwa ZUMARIDI na wenzake 92 wanadaiwa kufanya kusanyiko lisilo halali kinyume cha kifungu cha sheria namba 74(1) na 75 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Washtakiwa walikana mashtaka hayo katika shauri namba 11 na namba 12, huku upande wa jamhuri ukieleza mahakama kuwa upelelezi kuhusiana na mashauri hayo mawili umekamilika na kuomba kupigwa na kuomba kupangiwa siku ya kuwasomea washtakiwa maelezo ya awali. Kuhusu shauri namba 10 la usafirishaji haramu wa binadamu linalomkabili Mfalme ZUMARIDI, mshtakiwa hakutakiwa kujibu lolote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kisheria wa kusikiliza kesi hiyo. Licha ya mashtaka namba 11 na namba 12 kuwa na dhamana, huku baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wakiwa wamejitokeza kuwadhamini washtakiwa wote wanaowakilishwa na wakili wao ambao anafahamika kwa jina la Eric Muta, walikataa dhamana, wakasisitiza kuwa wako tayari kwenda mahabusu kuungana na kiongozi wao anayekabiliwa na kesi ya usafirishaji haramu wa binadamu isiyokuwa na dhamana. Kufafanulia zaidi hapo vizuri ni kwamba katika wale watu 92 ambao na wenyewe pia wana kesi zao, lakini hiyo kesi moja ya usafirishaji wa watu wa binadamu kinyume cha sheria ni kesi ambayo haina dhamana. So ZUMARIDI ndio anakabiliwa na kesi hiyo, lakini pia kuna mashtaka mengine ambayo pia anamkabili, lakini hawa watu wengine 92 ambao ni waumini wake pia wana kesi zao, lakini kesi zao wao zina dhamana na tayari ndugu jamaa na marafiki walijitokeza kwa ajili ya kuwapa dhamana, lakini wamekataa dhamana hiyo na wameamua waende mahabusu pamoja na mfalme wao huyo ZUMARIDI, kitu ambacho kilifanya hii story ikatrend sana. Lakini pia vile vile kutokana na uamuzi huo hakimu Ndekubora ni kwamba ameamuru washtakiwa wote kupelekwa mahabusu hadi Machi 17 shauri hilo litakapotakwa au litakapotajwa kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali katika shauri namba 11 na namba 12. So hivyo ndivyo kesi inavyozidi kuendelea, lakini pia kuishia hapo, mambo ni mengi sana, ambapo update pia ambazo zimetufikia hivi karibuni ni kwamba katika hao watuhumiwa wote ni kwamba katika wale 92 kuna watuhumiwa takribani 75 ambao bado wanaendelea kusota katika gereza la Butimba, lakini huko Mwanza, lakini kuna watuhumiwa 14 wenyewe wameshachukua dhamana, yani wameamua wafanye maamuzi hayo ya kuchukua dhamana. Tofauti na hapo awali ni kwamba walikuwa wamekaza kwamba wataenda mahabusu pamoja na mfalme wao. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na story ni ndefu, nitakuletea full story zaidi kuhusiana na hili swala. Kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una like, una share na kusubscribe, na pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.